Kitabu cha Zaburi
Inasema hivi, Bwana yu katika hekalu lake takatifu.
14:1, msomaji.
Oh, samani 14:1 inasema 14:1, mpumbavu asema moyoni
Sasa Mungu anasema, anamwambia Nabii Daudi kwamba mpumbavu moyoni mwake anasema kitu gani?
hakuna Mungu.
Yaani unapomwona mtu anasimama kudiriki kusema kwamba hakuna Mungu, Nabii Daudi anaambiwa na Mungu kwamba huyo ni mpumbavu. Yaani mtu au mwanadamu hadiriki kuangalia namna gani alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani, kisha akaweza kung'amua kwamba hakuna awezaye kufanya haya yote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Anaposimama mtu kuambia watu ya kwamba hakuna Mungu, basi Daudi anatuambia huyo ni mpumbavu. Sasa Daudi aliweza kufundisha Mungu ni wangapi? Msomaji, 81:18, 83 au 81.
Naam. Zaburi 81
Zaburi 18, Zaburi
inasema
83:11, 18.
inasema 18, wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova,
Wajue ya kuwa wewe, simama kidogo, wewe uitwaye jina lako Yehova. Yehova siyo jina bali ni sifa. Hili ni jina la Kilatini, ni jina la Kilatini ambalo katika Kigiriki Yehova, katika Kiswahili maana yake ni Mwenyezi Mungu. Ningekuwa na wakati ningewafundisha katika Biblia, lakini kwa sababu napitia na kimbia na muda nitaipita juu juu. Yehova ni Mwenyezi Mungu, yaani wakujue wewe Mwenyezi Mungu.
wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiye peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Maliza. Ni wewe peke yake, bimaana ni wewe wa pekee, sifa ya pekee, haina nyingine isipokuwa hiyo tu. Ni sifa tegemezi, haitegemei, ni sifa tegemezi. Nabii Daudi anasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yake. Kwa hivyo Nabii Daud naye ni mtume ambaye aliishi kabla ya kuja Nabii Muhammad, na Mwenyezi Mungu amemfunulia Nabii Muhammad kwamba kabla yako hakuna mtume aliyekuja isipokuwa aliweza kufundisha ya kwamba Mungu ni mmoja. Akaondoka Daudi, akaja Yesu. Naye tumuulize Yesu, ndani ya Injili aliweza kufundisha Mungu ni wawili au watatu au Mungu ni wangapi? Kwanza nipe 11:29 kitabu cha Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Maliza. Yesu anasema jitieni nira yangu, yani jitieni heshima, jitieni adabu yangu, mjifunze kwangu, msijifunze kwa mtu mwingine, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo watu wote wanatakiwa, wanaofuata Injili wanatakiwa kujifunza kwa Yesu. Sasa tuulize Injili. Katika Injili Yesu aliweza kufundisha Mungu ni wawili, mmoja au zaidi ya mmoja? Msomaji, kuna mtu mmoja alikuja kwa Yesu akamuuliza swali. Yesu alijibu nini? Nipatie 12:28 kitabu cha Marko 12:28
Marko 12:28.
inasemaje?
Marko 22:18 naipata muda si mrefu.
12:28 msomaji.
Marko 22:12 sio?
28.
Inasema hivi 28, na mmoja wapo wa waandishi akafika
Na mmoja wapo wa waandishi akafika
akawasikia wakisemezana naye,
akawasikia wakizemezana na Yesu.
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Akatambua ya kuwa Yesu amefundisha vyema. Maliza.
Akamuuliza,
Sasa huyu mwandishi akamuuliza,
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
katika amri zote, ewe Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo amri ya kwanza? Bimaana amri ya pekee ambayo mwanadamu unastahili kuipa kipaumbele kabla ya amri zingine ni amri gani ambayo iliyo ya pekee? Yesu alijibu nini?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Sasa amri ambayo wewe unastahili kuijua ya kwanza ndiyo hii:
sikia Israeli,
sikia enyi wana wa Israeli.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu
Rudia tena, rudia tena. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, bimaana na nafsi yake ndani yake, Bwana Mungu wetu na mimi Yesu.
ni Bwana mmoja mmoja
Bwana wangapi? Kwa hivyo Yesu anafundisha ya kwamba Mungu ni wangapi?
mmoja mmoja.
Mungu ni wangapi? Endelea.
Bwana inasema Ya kwanza ni ndio hii. Je, Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Maliza. Unatakiwa umpende kama umeamua kwenda kwa njia ya Mwenyezi Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote. Isiwe mchana unaenda msikitini au kanisani, usiku unalala kwa waganga. Kama umeamua mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Twende.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Twende. Sasa yule mwandishi baada ya kujibiwa aliridhika na majibu ya Yesu ama alikataa? Nenda mstari wa 31 msomaji.
Inasema 31 inasema, na ya pili ndiyo hii,
Sasa Yesu akamuongeza amri ya pili baada ya kumjua Mungu. Sasa amri ya pili ndio hii. Ipi?
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Inastahili kama unavyojipenda wewe, nawe mpende jirani yako. Maliza.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Sasa Yesu anasema hakuna amri nyingine iliyo kubwa kuliko hizi, kumjua Mungu mmoja na kumpenda jirani yako. Wangapi ambao wameziacha amri ambazo Yesu amesema tujifunze kwake, wakafakamia amri zingine ambazo Yesu hajafundisha? Sasa huyu mwandishi aliridhika, msomaji, twende.
Inasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema.
Kumbe mwalimu yule mwandishi yule ambaye alionana na Yesu macho kwa macho, anamuita Yesu nani?
Mwalimu, mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja
Anamuita Yesu nani? Twende. Kumbe wewe mwalimu Yesu umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Mungu ni mmoja,
wala hakuna mwingine ila yeye.
wala hakuna mwingine ila yeye. Huyo unayemjitafutia kumfananisha na Mungu, huyo ni wako tu. Yesu anasema hakuna mwingine aliye kama yeye. Tena swali hili kulitokea mtu mmoja mkubwa katika serikali ya Kiyahudi, akaja kwa Yesu akamuuliza swali lili hili. Msomaji nipe 18:18 Luka.
18:18 kitabu ni cha Luka kinasema hivi 18:18 inasema 18:18 naipata muda si mrefu, inasema hivi 18:18.
18 Luka inasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Sasa tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza Yesu akisema nini?
Mwalimu,
Anamuita Yesu nani?
mwalimu, mwalimu,
Anamuita Yesu nani? Waliokuwa na Yesu wanamuita nani?
mwalimu,
Zingatia hilo. Sasa alimuuliza akisema nini?
mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Yaani nifanye nini ili kuurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Akamwambia nini? Yesu akashangaa, ni kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Yesu anasema hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu. Nani?
naye ndiye Mungu.
Kumbe Yesu anatambua mwema ni nani.
Mungu,
Kumbe anayestahili kuabudiwa kwa wema ni nani?
Mungu.
17:3 kitabu cha Yohane.
17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Kwa sababu hapa ndio kuna shida. Hapa ndio kuna shida, lazima nisimame kidogo ili watu waweze kuelewa. Sasa Yesu anafundisha uzima wa milele. Ili mwanadamu uweze kupata uzima wa milele, lazima uzima wa milele unapatikana katika vifungu vifuatavyo. 17:3 kitabu cha Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyefanya nini? Kumbe Yesu anasema ili upate uzima wa milele lazima ufanye nini?
Umwamini kuwa Mungu ni wa kweli tena wa pekee,
Umwamini Mungu mmoja tena wa pekee, kisha uamini Yesu ni nani?
ni ametumwa na Mungu.
Na Yesu ametumwa na huyo Mungu. La ilaha illa Allah wa Yesu Rasulullah, kwamba uamini Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa Mungu. Wangapi wanaamini hivyo? Yesu alisema kwamba tujifunze kwake. Wangapi wanajifunza kwa Yesu wakaamini Mungu mmoja wakaacha kumtangaza Yesu kuwa ni Mungu? Wangapi wanamfuata Yesu alipofundisha kwamba Mungu ni mmoja na hakuna anayefanana na Mungu? Msomaji, Yesu alipokuwa anaondoka duniani aliwaambia watu kitu gani? Hebu kwanza nipatie Qur'ani 5:72.
5:72 Al-Karimu inasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
5:72 Qur'ani
Surati Maida inasema 72 inasema hivi, bila shaka Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
inasemaje? Waliosema nini? Wamekufuru wale ambao walisema Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Mariamu.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Hali ya kuwa Yesu aliweza kusimama na akafundisha,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu.
Mola wangu
Yaani huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu.
na Mola wenu,
Kumbe huyo Mungu ni Mola wetu sisi na ndiye Mungu wake Yesu.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Kwani Kumbe ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba kumwambia Yesu kwamba Yesu akasimama akawaambia watu, kuweni wa kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mungu wangu na Mungu wetu. Sawa msomaji, haya maneno kweli Yesu aliyasema?
Ndiyo.
Hebu nipatie 20:17 Yohane.
20:17 inasema,
Inasemaje 20:17 Yohane?
Yohana inasema hivi 20:17.
Hizi ni nyakati za mwisho kabla hajapaa juu dunia, juu mbinguni. Alisema kitu gani?
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia mama yake, usinishike mama,
usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana mimi Yesu sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu
Sasa nenda kwa ndugu zangu. Tutakuja kuangalia hao ndugu zake Yesu ni kina nani. Enenda kwa ndugu zangu,
ukawaambie napaa kwenda kwa baba yangu.
ninapaa kwenda kwa baba yangu.
Inasema mwalimu wangu, akamwambia usinishike kwa kuwa sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu,
Sasa nenda kwa ndugu zangu,
enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu
ukawaambie nini? Ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu
Kumbe Yesu anatambua nani?
Mungu Mungu
Anatambua nani? Anasema Mungu wangu. Sawa msomaji, maliza.
ndiyo naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Haya ndio mafundisho ya Yesu. Aliweza kufundisha kwamba kuna Mungu na kuna yeye Yesu mtume. Yaani huo ndio ulikuwa mkataba wa Mungu na manabii, mimi Mungu, wewe mtume. Sasa inakuwaje wewe ukuje ukamgeuze huyo nabii ukamfanya kuwa Mungu? Ndio Yesu akasema mjifunze kwangu. Kwanza Yesu mwenyewe anasisitiza, anasema yeye ni nani? Nipatie 8:40 Yohane.
8:40 Yohana inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, mnatafuta kuniua mimi mtu,
Lakini sasa rudia tena. Yesu anasema yeye ni nani?
mtu, mtu niliyewaambieni yaliyo ya kweli, niliyoyasikia kwa Mungu,
Yeye ni nani? Maliza. Kumbe Yesu alikuwa anasikia kwa nani?
kwa Mungu
Lakini kuna mtu atamfanya Yesu nani?
atamfanya Mungu.
Barabara moja au mbili tofauti.
Hiyo ni Kariakoo na Mombasa mwalimu.
Sasa Yesu aliweza kufundisha kwamba yeye ni mtu na akafundisha kwamba kuna Mungu ambaye wewe mwanadamu unastahili kumwabudu. Sasa msomaji, kwa sababu ya muda, wacha tuangalie naye nabii wa mwisho, Nabii Muhammad, naye aliweza kuungana na manabii wenzake akaweza kufundisha ile imani moja ya kwamba Mungu ni mmoja, ama naye alifundisha vipi? Nipatie Qur'ani 21:108.
21:108. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Anasemaje?
Inasema 21:108. Al-Karim inasema
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim 108.
108.
Sema sikuletewa wahyi,
Sema, Mtume Muhammad anaambiwa sema, mimi Nabii Muhammad sikuletewa wahai, sikupewa ufunuo, sikufunuliwa na Mwenyezi Mungu, ila ya kwamba Mungu wenu.
sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Kumbe Muhammad aliweza kufunuliwa Mungu ni wangapi?
Moja.
Kumbe Muhammad alifunuliwa Mungu ni wangapi? Kwa hivyo mitume waliweza kufundisha Mungu wangapi?
Moja. Moja.
Sasa wewe ukiongeza wawili watatu, hiyo ni barabara yako, sio barabara ya mitume. Na Mwenyezi Mungu amesema tujifunze kwa mitume, kwa sababu wahai ulikuwa unashuka kwa mitume, ndio wanadamu wanafundishwa na mitume. Sasa msomaji,
Naam.
nataka nishuke, lakini kabla sijashuka nifungulie kitabu cha Luka 2:45.
2:45 kitabu ni cha Luka 2:45 inasema 2:45 inasema hivi.
Inasemaje?
Na walipomkosa
Huyu ni Yesu akiwa na miaka 8, wakati wameenda sikukuu ya Pasaka. Katika kurudi kwao Yesu akapotea, wazazi wakawa wanamtafuta. Sasa walipomkosa wakarejea wapi?
wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Twende maliza.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Ikawa baada ya siku 3 mtoto amepotea, anatafutwa, wakamkuta hekaluni
ameketi katikati ya walimu
ameketi katikati ya walimu kama nilivyosimama katikati yenu.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Kumbe tabia ya Yesu ilikuwa ni kusikiliza na kufanya nini?
Kuuliza maswali.
Si nimefundisha msomaji? Sasa nataka mniulize maswali.
Wamefundisha.
Nani ana swali? Kama una swali lolote, ni muda wa maswali, kwa sababu katika kufundisha kwetu, ili tujue kwamba mtu ameelewa, ni vyema kaulize swali. Nani ana swali? Nimkaribishe.
Kuuliza swali ni bure, kujibiwa pia ni bure.
Nani ana swali? Muislamu kwa asiyekuwa Muislamu, sisi hatubagui. Nani ana swali?
1 2. Aya, safi kabisa. Mwalimu wangu umefundisha vizuri sana, na naomba upunge pepo kidogo ili nikaribishe wenye kuuliza maswali. Naam.
Mwalimu, naomba kunja ulimi ndio labda wengi wakuelewe. Kunja ulimi kidogo.
Okay. Naam. Warwako uduto e chokruogni jogo eko mawinjo dholuo, puonj ma opuonj ka kawuono en puonj momakore kod Nyasaye achiel kende. Ma e puonj ma opuonji kendo japuonj opuonjo penjo opuonjo kaluwore kod buge kaka wacho. Omiyo ng'ato ang'ata man kod penjo warwakou ei penjo. En saa mar penjo. Mtu yote mwenye ako na swali, mtu yeyote ambaye ana swali, tafadhali tafadhali, swali. Aha. Ikiwa uko huko na unaweza kuwa na swali, tafadhali kuuliza swali ni bure. Mwalimu,
Na
wakati tunasubiri maswali, kuna kitu nataka nifahamishe watu, na kuna upotovu ambao unatangazwa na wale watu ambao hawajajua maneno ya Mwenyezi Mungu. Upotofu huo mtanisomea kitabu cha Wafilipi.
Wafilipi
Hii Wafilipi 2:5, hapa kuna upotovu, na hakuna yeyote asiyekuwa Muislamu ambaye anaweza kafundisha akose kusoma hili andiko. Kwa hivyo hebu nisomee kitabu cha Wafilipi 2:5.
2:5. Wafilipi 2:5 inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Na inasemaje mwalimu? Hii ni upotovu ambao kuna watu wanapotosha watu kwa ajili ya hii maandiko. Anasema iweni na nia hiyo hiyo, ambayo hii nia
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu
Hati wanasema huyu mwenye anafundisha anasema mwanzo huyu Yesu alikuwa ana namna ya nani?
ya Mungu.
Endelea.
Alikuwa yu ambaye yeye mwanzo alikuwa juu namna ya Mungu.
Yaani kwanza Yesu alikuwa sawia na Mungu, alikuwa yuko na namna ya Mungu.
Yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Baadaye Yesu akakaa akafikiria fikiria akafikiri ati hii kukaa sawa na Mungu si kitu ya kushikamana nacho. Endelea.
Inaendelea kusema bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
akatoa namna ya mtumwa,
Ati Yesu akashuka akawa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena yani Yesu akakaa akaona kwamba kuwa na umbo kama mwanadamu, alafu akajinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Hey, hii ni mafundisho ya kipotofu ya kwamba Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu. Baada kuwa namna ya Mungu ni kitu ambao haifai kushikamana nacho, basi akawa ameshuka hali ya mtumwa. Katika hali ya mtumwa akawa mwanadamu wa kawaida, alafu baadaye akajitolea watu kwa watu ili afe kifo cha msalaba. Hii ni elimu potofu, na ndio elimu ambayo wanafundisha kila pahali. Hebu tuulize Mungu, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na namna ya wewe? Isaya 42:8, tusikie Mungu anasemaje.
Isaya 42:8 inasema, Isaya 42:8 inasema hivi,
Na iseme mwalimu.
Isaya 42:8 inasema, naipata, inasema hivi 42:8 nimeipata, inasema hivi, mimi ni Bwana,
Kamata kwa haraka mwalimu. Inasemaje Isaya? Huyu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwa kusema ya kwamba yeye ni Mungu, hilo ndilo jina lake, na mimi Mungu tukufu wangu
ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
sitampa mwingine, wala
wala sitawapa sanamu sifa zangu.
sitawapa sanamu sifa zangu.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake.
Naam, tulia. Kwa hivyo Mungu ako wazi. Mungu anasema utukufu wake yeye Mungu hawezi akampa mwanadamu. Hakuna vile anaweza mpa mwanadamu. Na anasema vile vile ya kwamba utukufu wake hawezi akampa masanamu. Ina maana kwa wanadamu utukufu wa Mungu haupo, kwa masanamu pia utukufu wa Mungu hupo. Hebu tuangalie, Yesu ni mwanadamu ili kwa sababu Mungu amekataa. Tuangalie kama huyu Yesu ni mwanadamu. Timotheo 2:5, mwalimu wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2, kwa kuwa Mungu ni mmoja
Kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwanadamu. Hakuna vile Mungu anaweza akampatia utukufu wake, hiyo haiwezekani. Na Mungu amekataa utukufu wake aweze akampa mwanadamu, wala utukufu wake aweze akampa sanamu. Hebu tuangalie habari kuhusu sanamu. Mungu anasemaje? Habakuku 2:18, kitabu cha Habakuku 2:18, na tunakaribisha maswali.
Habakuki 2 ngapi?
18 mwalimu,
2:18 Habakuki inasema hivi 2:18, sanamu ya kuchora yafaa nini?
inasemaje? Mungu kwanza amesema ya kwamba hawezi akapatia utukufu wake sanamu. Kwa hivyo Mungu anakuja anasema sanamu ambao watu wamechora inafaa nini? Utaenda kwa nyumba za ibada, kuna watu wamechora sanamu. Mungu anauliza hiyo sanamu inafaa na nini? Endelea.
Hata yeye aliifanya ameichora
Hata yule aliyeifanya hii sanamu na kuichora,
sanamu ya kuyeyuka,
hii sanamu ya kuyeyusha,
nayo ni mwalimu wa uongo.
kumbe ni mwalimu wa uongo. Wewe ukiwa na sanamu yako, hii sanamu imechorwa, kwanza kuna tabia. Kuna watu wamechora sanamu, wanasema huyu mwanamke ni Maria mama ya Yesu. Wanasema kwamba huyu mtoto mwenye amebebwa huyu ndiyo sasa Yesu. Alafu kuna yule mwanamume amebeba amesimama kando, Anaitwa Yusufu, wanasema ya kwamba huyo ndio Yusufu. Alafu utapata jua iko juu yake. Mungu anauliza hivi vitu vinafaa nini? Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema sanamu ya kuyeyuka nayo ni mwalimu wa uongo,
Kumbe ni mwalimu wa uongo, mnadanganyika.
yafaa nini?
Hii haina manufaa.
Hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake.
Hata yule ambaye mwenye amekuchorea Mungu, yaani kuna yule mtu anachora Mungu, wakati ameshakuchorea Mungu, wewe unaenda unapiga bei ya Mungu. Hii pesa ngapi? Ni shilingi 300. Hebu nipunguzie, niko na 250. Sema ongeza 20. Wewe una bargain Mungu, mtu anakuuzia Mungu. Biblia inasema hata yule mwenye amekuchorea hana tumaini. Ina maana unampa pesa, baada ya kumpa pesa yeye anaenda kamnywesha, ashakuuzia Mungu. Endelea. Endelea.
Mwalimu unanifanya nicheke penye sistahili kucheka.
Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema hata yeye aliyeifanya aiwekee tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema.
Teremka. Kwanza hizo vitu hazisemi. Yaani wewe umeweka tumaini yako kwa kitu ambayo haiongei, hazisemi. Endelea.
Ole wake yeye auambiaye mti amka.
Alafu wewe unaongea na mti. Kuna wale ambao majengo yao ya ibada, kabla uingie utapata muti imegongomezwa, miti na msumari. Akifika pale anamuongelesha. Mungu anasema hii vitu haviongei. Endelea.
Ole wake yeye auambiaye, ole wake yeye auambiaye mti amka, aliambiaye jiwe lisiloweza kusema ondoka.
Ole wake.
Je, kitu hicho kitafundisha?
Tunaulizwa hivi vitu masanamu ambao wengine wamezibeba kwenye mashingo zao, wengine wameziweka kwenye nyumba za ibada. Tunaulizwa, zinaweza zikazungumza? Hizi vitu vinasema, vina uhai? Swali tunaulizwa. Endelea.
Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha,
Tazama, yani wameifunika tu kwa dhahabu na fedha, wala hivi vitu hamna pumzi ndani yao kabisa.
wala hamna pumzi ndani yake kabisa. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
takatifu. Dunia yote na inyamaze kimya mbele yake.
Mungu dunia yote na inyamaze kimya mbele ya Mwenyezi Mungu aliye katika hekalu lake takatifu. Kwa hivyo wewe ukiwa na Mungu wako ambao unaibeba kwenye mfuko, unatembea nayo kwenye shingo, umeiweka sehemu za ibada, ha?
Mwalimu, ingine hapa inasema Zaburi 115 inasema 115 kuanzia 4 inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Safiri mwalimu. Hizi ni vitu za fedha na dhahabu za kudanganya watu tu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Kwanza mwanadamu ndio fundi mwenye amekuundia hii kitu,
Zina vinywa lakini hazisemi,
yaani haviongei. Wewe unatumaini kwa kitu ambayo hakiongei.
zina macho lakini hazioni,
Vina macho lakini havioni.
zina masikio lakini hazisikii,
Hizi vitu havisikii,
zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
havinusi.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumia.
Kila mmoja anayetumia hivi vitu ambavyo haviongei, siku ya kiyama mtafananishwa na hivi vitu. Hebu tuulize Yesu, hawa wanaokuabudu wana faida? Na kama hawana faida, wanafundishwa na nani? 15:8 kitabu cha Mathayo. 18:5 kitabu cha Mathayo.
Inasema
Na hapo ndio tunamalizia kulingamana na muda.
18:3
18:7 5 8 mwalimu, 15:8 kitabu cha Mathayo.
inasema hivi
Na iseme mwalimu 8 inasemaje?
15:8, watu hawa
Kumbe Yesu analalamika akisema watu hawa, kumbe wanadamu wanamheshimu Yesu kwa midomo tu,
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali na Yesu, nao wanamwabudu Yesu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yaani kusema wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Ni mafundisho ya wanadamu, si mafundisho ya Mungu wala si mafundisho ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kulingana na muda, Tutakuwa ni wenye kufunga kwa dua. Kuna shehe wetu hapa atatupatia dua, alafu kesho inshallah Mungu akipenda tutakuwa ni wenye kuanza mapema.
Mimi nilikuwa na swali lakini sasa muda imeisha.
Naam.
Muda imeisha. Mimi nilikuwa nasikia hapa ukisema Yesu Kristo. Yesu ni Mkristo ama ni Muislamu? Nataka kujua Yesu ni Mkristo ama ni Muislamu. Mbona umesema Yesu Kristo? Maana Kristo ni Yesu ni Kristo ama ni Muislamu?
Kwa hivyo unataka ujibiwe kesho au saa hii?
Nijibu tu kesho kwa sababu najua vitabu ni mingi.
Inshallah. Aye. Inshallah.
Tunaomba Mwenyezi Mungu aliyetuanzishia safari hii ya kufundishana kwa vitabu zake, tunamwomba atutilie baraka na aturudishe salama na atujalie wenye kukutana tena kesho kwa ajili ya mafundisho hayo. Kila aliyesikia hii neno, Mwenyezi Mungu tia baraka maisha yake, na ikiwa na ugumu wote mahala, Mwenyezi Mungu umfanyie wepesi, umfungulie njia zake ili awe mwenye kuona ukweli iko wapi. Kwa hivyo wana Marenga, tunawatangazia kesho by saa 8:30 tutaanza. Tafadhali sana kila mmoja ategee, hii ni neno la Mungu na mtu hachoki neno la Mungu. Neno la Mungu yanakubadilisha, inakupatia maisha mazuri, inakutengezea biashara yako. Utatambua Mungu na anaitambua Mungu na Mungu naye anamtambua. Ikiwa wewe huwezi kutambua Mungu na mchana yote unahangaika, usiku unalala unalia ukisema ya kwamba nimechoka, basi ujue ya kwamba wewe haujapokea neno la Mungu na hautambui Mungu. Anaitambua Mungu mchana yote akifanya kazi, jioni akifika anashukuru mchana yake na anasema Mwenyezi Mungu nilalishe salama, niamke salama, akiwa na tumaini la kesho ipo, na tena bado atakuwa anafurahia kuamka na kuona siku. Kwa hivyo nawaomba kesho tuhudhurie, tuje kwa wingi na tuwaulize. Kuuliza ni bure. Vile mimi nimemuuliza mwalimu, Yesu ni Muislamu ama ni Mkristo? Yesu alikuwa anafanya wapi ibada yake? Alikuwa anaingia kanisani ama alikuwa anaingia msikitini? Kesho tutaambiwa, tuje tuambiwe Yesu ni mwana wa Mungu ama ni binadamu ama ni nani? Tutaambiwa Yesu mwenyewe ni nani. Tumjue Yesu ni nani. Wengi hatumjui Yesu. Yesu tunamuelewa tu kivi yake. Kwa hivyo tutakuja kufundisha kila kitu. Kwa hivyo mkuje muulize maswali ili tupate elimu bora. Asanteni sana na Mungu atulinde na atubariki.
Kwani mtu nakwambia huyu ndugu yangu umemwambia kama